Yoshua sura ya 6 tunaona wanapata ushindi mkubwa. Sasa nataka tupite hapo tuangalie sura ya 7 ambayo tumeipatia tafakari inayosema kosa liko wapi. Baada ya ushindi mkubwa wa matukio matatu, tukio la kwanza lilifanyika ng'ambo ya Yordani. Ukisoma vizuri kitabu cha Yoshua, wafalme wawili waliokuwa wanaishi ng'ambo ya Yordani walikuwa wameteketezwa kabisa na kuondolewa. Na hapo ndipo katika miji hiyo Israeli walipiga kambi yao ng'ambo ya nini? Ya Yordani. Wakakaa hapo kama miezi mitatu hivi, ndipo Mungu akawaongoza kuvuka Yordani. Ushindi wa pili Israeli wanaupata, tulisoma sura ya 3, baada ya kujiweka wakfu na wakatendewa muujiza mkubwa, wakavuka Yordani kwa kutembea kwa miguu. Ulikuwa ni ushindi mkubwa sana, maana ule ni mto mkubwa, sio wa kawaida, na majira waliovuka yalikuwa ni majira ambayo Yordani ilikuwa imejaa mpaka katika kingo zake. Kwa hiyo ulikuwa ni ushindi mkubwa, na nilieleza ya kwamba ilikuwa ni lazima huo muujiza utendeke ili Waisraeli hawa ambao hawakuwepo wakati muujiza wa kuvuka bahari kwa kutembea kwa miguu, walitakiwa washuhudie muujiza huu ili waone ukuu wa Mungu. Lakini ulikuwa ni muujiza wa pekee kwa ajili ya mataifa ambao Israeli ilikuwa inaenda kupigana nao, ili wajue ukuu wa Mungu wa mbinguni na mioyo yao iyeyuke. Israeli walipata ushindi mkubwa. Lakini ushindi wa tatu mkubwa mno ambao tuliuzungumza jana, wa kuziangusha ngome za Yeriko. Yeriko haukuwa mji mdogo. Kati ya makabila yaliyoishi katika nchi ya Kanaani, nguzo yao kubwa na ngome yao kubwa ilikuwa ni Yeriko. Huo ndio ulikuwa mji wenye jeshi imara na ngome imara kuliko miji yote. Na hivyo kuangushwa kwa Yeriko kulikuwa kunafungua milango ya Israeli kuteka nchi yote ya Kanaani. Hivyo ulikuwa ushindi mkubwa. Lakini nini kinatokea katika sura ya 7? Msomaji karibu. Anza tu mstari wa kwanza hapo. Wewe utaenda nyumbani utasoma kwa muda wako sura ya 7 yote. Nataka tu nikupitishe katika mafungu machache yatakayotupa picha ya kutafakari mambo fulani kama matano hivi.
Sura ya 7 neno la Bwana nasema, lakini wana wa Israeli
Lakini wana wa Israeli,
walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu.
ndio maana nimekuambia neno lakini maana yake linakupa tahadhari kwamba unapoingia katika sura hii ya 7 kuwa makini, kuna taarifa anayotaka kukupa ambayo sio ya kawaida. Lakini Israeli walifanya dhambi katika mambo matakatifu ya Bwana. Endelea msomaji.
Maana Akani mwana wa Karmi,
Maana Akani mwana wa Karmi, mwana wa Zebdi,
mwana wa Zabdi, mwana wa Zera, wa kabila ya Yuda,
mwana wa Zera. Akani huyu alikuwa ni wa kabila ya Yuda.
alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakifu.
Alikuwa ametenda dhambi ya kutwaa baadhi ya vitu ambavyo Mungu aliviweka wakifu katika mji wa Yeriko.
Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli.
Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli.
Fungu la pili.
Twende haraka.
Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko
Sasa zamu iliyokuwa inafuata ni ya Israeli kwenda kupigana na mji mdogo uliokuwa unaitwa Ai. Yoshua akatuma watu kutokea pale Yeriko walipopata ushindi waende Ai kufanya nini? Twende msomaji.
kwenda ulio karibu na Betheli, upande wa mashariki wa Betheli. Akawaambia akisema, pandeni juu mkapeleleze nchi.
Ndiyo. Kama ilivyokuwa kawaida ya Yoshua, askari hodari aliyejua mbinu nzuri na nyingi za kivita, anatuma wapelelezi, na tulijifunza anataka kujua vizuri taarifa za adui anayemwendea.
Basi wakapanda juu wakapeleleza Ai.
Wale wapelelezi wakaenda kuupeleleza Ai,
Wakarejea kwa Yoshua
wakaleta taarifa kwa Yoshua, wakasema,
wakamwambia, wasiende watu wote,
sikiliza Yoshua, wasiende Israeli wote,
ila waende watu kama 2,000 na 3,000
peleka tu jeshi la watu wachache 2,000 au 3 hivi, Tena waende wakaupige Hai, hawasemi wakapigane, wakaupige.
wakapige Ai,
Takwambia kitu hapo.
Usiwataabishe watu wote kwa kuwaendesha,
Acha watu wapumzike, usiwataabishe wote. Kwa nini?
maana watu hao ni wachache tu.
Maana mji wa Ai ni mdogo na jeshi lao ni dogo, ni wachache na hawana nguvu.
Basi watu wakaenda huko wakapata 3,000.
Yoshua akafuata ule ushauri, akatuma jeshi la watu 3,000.
Nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai.
Lakini ajabu ikatendeka, na hapo ndipo nilipotoa kichwa cha somo kinachosema kosa liko wapi? Israeli walioshinda kwa kuvuka Yordani kwa kutembea kwa maji, Israeli walioshinda ushindi mkubwa kwa kuziangusha ngome imara za Yeriko na mji mkubwa wenye jeshi kubwa lenye nguvu, leo wanakimbia mbele ya mji mdogo Ai. Kosa liko wapi? Israeli jeshi la watu 3,000 wakapigwa, wakafukuzwa kama kuku anayetafutwa kuchinjwa.
Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36.
Wakawapiga na wakawaua Waisraeli kama watu 36.
Wakawafutia kutoka mbele ya mlango mpaka Beersheba.
Wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Beersheba.
Wakawapiga huko,
Wakawapiga huko
kwenye materemko. Mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji. Yoshua akalarua mavazi yake.
Yoshua anapopata taarifa hizi, na haitosha alikuwepo vitani, akalalua mavazi yake,
Akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana,
akaanguka kifudifudi, akapomoka. Hili ni ombi ambalo linaombwa wakati mtu anakuwa katika wakati mgumu kabisa. Ni ombi ambalo linaonyesha namna mtu amejidhiri katika viwango vya hali ya juu. Akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana akalia kuanzia asubuhi hata jioni.
hata jioni, Yeye na wazee wa Israeli,
yeye pamoja na viongozi wengine wazee wa Israeli,
wakatia mavumbi vichwani mwao,
wakatia mavumbi kuonyesha namna ya kujuta na kuomboleza.
Yoshua akasema, Ee Bwana,
Yoshua akasema, Ee Bwana wa Israeli,
kwa nini umevusha watu hawa?
Sikia ombi hili, silipendi. Na hata hivyo ni kwa vile tu Yoshua naye ni mwanadamu, alikuwa mwanadamu kama sisi, anaingia katika jaribu la kumlaumu Mungu. Japo ni ombi, lakini anamlaumu Mungu, anasema kwa nini umewavusha Israeli? Twende.
Umewavusha watu hawa mto wa Yordani ili kututia katika mikono ya Waamori.
Je, Mungu ndiye aliwatia katika mikono ya Waamori Na kuwaangamiza?
na kutuangamiza? Laiti tungalikuwa lazi, kukaa ng'ambo ya Yordani.
Laiti wangelikuwa
Ee Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapiga visogo adui zao?
Ndiyo. Kuwatega visogo adui zao, yaani kukimbia.
Maana Wakanaani,
Maana Wakanaani, soma vizuri mwinjilisti Amos.
Maana Wakanaani, na wenyeji wote, wa nchi watasikia habari hii,
Maana Wakanaani na wenyeji wote wa nchi, watasikia habari hii. Twende.
Nao watatuzingira,
Na wakiisha kusikia watatuzingira
na kulifuta jina letu
na kulifuta jina letu. Soma vizuri. Twende.
Katika nchi.
Katika nchi.
Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako?
Yoshua anamwambia Bwana kwa njia ya ombi, na wewe Bwana, kwa sababu ni Bwana wa mataifa yote kama tulivyojifunza, utafanya nini kwa ajili ya jina lako Lililo kuu?
Kuu? Bwana akamwambia Yoshua,
Bwana, ninampenda Mungu wa Israeli. Bwana asifiwe. Nampenda Mungu wa mbinguni. Mungu akajibu pale pale kwa njia ya Roho Mtakatifu, akamwambia, sikiliza Yoshua.
Haya inuka.
Haya inuka sasa.
Mbona umeanguka kifudifudi hivi?
Mbona kuanguka hivi mtumishi wangu?
Israeli wamefanya dhambi.
Israeli wametenda dhambi.
Naam, wamelivunja agano langu
Na wamevunja agano langu
nililowaagiza, nami nimewatoa baadhi ya vitu, wametoa baadhi ya vitu
nililowaagiza, maana wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakifu Tena wamekuwa wezi, wameiba.
vilivyowekwa wakifu Tena wameiba, tena wameficha
Tena wamevificha,
na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe.
wamevichanganya pamoja na vitu vyao wenyewe.
Ndipo saa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao.
Kwa sababu hiyo sasa hawawezi, Bwana asifiwe, hawawezi kusimama mbele ya adui zao, maana wametenda dhambi, maana wameiba, maana wamelivunja agano, maana wamechanganya vitu vitakatifu na vitu vyao vya kawaida.
Amina.
Hata ukikomea hapo, utaenda usome kwa wakati wako. Nisikilize vizuri. Kosa liko wapi? Ai ulikuwa mji mdogo sana, lakini leo unawapiga Israeli. Yapo mambo ya kujifunza hapa, nimeyapanga mambo kama matano. Jambo la kwanza lililotendeka hapa ni kwamba Israeli walianza kujivuna na kujiinua. Kujivuna na kufanya nini? Na kujiinua. Chembe chembe za majivuno na kujiinua zilitokeza na hata kuashiria kuanza kumsahau Bwana hivi. Hauoni katika sura ya 7 kwamba kabla Yoshua hajapeleka jeshi anaomba Mungu amwelekeze? Hizo ni dalili za kujiinua. Lakini hata wapelelezi waliopelekwa wanaleta taarifa, wanasema peleka watu wachache tu, usipeleke jeshi lote, waende wakaupige Ai. Walikuwa wanaenda kupigana au kupiga? Walikuwa wanaenda kupigana. Sasa hawa wanasema waende wakapige. Maana yake wamezoelea ushindi, na hivyo sasa wanaanza kujiinua. Hilo ni kosa namba moja. Sikia niwaambie watu wa Mungu, wakati Mungu anapotutendea mambo makubwa, baada ya kuwa tumemtafuta uso wake katika siku 10 hizi za maombi na majuma mengine, tukashiriki ushindi mkubwa wa mambo makubwa ya Mungu, ujenzi ukaenda kasi, injili ikaenda kasi, mambo ya kiroho yakapanda, ndipo watu wanamsahau Mungu, wanaanza kujiinua. Kwaya inakuwa na mialiko mingi, inaanza kujiinua, anguko linatokea. Na hata wainjilisti wenzangu, viwango vinapopanda, mialiko inakuwa mingi, majivuno yanakuwa makubwa. Ukiitwa unapanga menyu ndefu, unajua kila siku mayai, asubuhi lazima liwepo yai, na mchana lazima yawepo mayai mawili, usiku matatu. Kama muwezi basi naenda kwingine, nina mialiko mingi. Kujiinua na majivuno. Kosa la kwanza la Israeli. Kwaya nyingi zimeanguka baada ya kupanda katika vilele vya mafanikio. Makanisa mengi yameporomoka kiroho baada ya kuonja tu vilele vya mafanikio, yalianguka kwa anguko kubwa. Jambo la pili, Israeli wamegusa vitu vitakatifu vya Bwana. Bwana alikuwa ameweka agano na Israeli, amewaambia kwamba Yeriko utaangamizwa wote na kila kitu, mwanadamu na mali zake zote, isipokuwa Rahabu yule aliyewahifadhi wapelelezi pamoja na vitu vyote vya dhahabu na fedha na shaba, hivyo vimewekwa wakifu. Kuweka wakifu ni kutenga kwa kusudi maalum. Kwa hivyo vile vitu, mali hizo, dhahabu, fedha na vitu vya shaba, vilikuwa vimesikia kitu kinatajwa kwamba ni kitakatifu, kaa chonjo. Hicho kimewekwa wakifu, kimetengwa kwa kusudi. Msomaji, Mambo ya Walawi sura ya 10 mstari wa 10, twende haraka. Kosa liko wapi? Twende haraka msomaji, nenda kiinjilisti.
Mambo ya Walawi
Sura ya 10 mstari wa 10.
sura ya 10 fungu la 10. Neno la Bwana linasema, kisha mpate kupambanua kati ya yaliyo matakatifu na hayo yaliyo ya siku zote,
Mpate kupambanua kati ya yaliyo matakatifu na hayo ya siku zote.
Na kati ya yaliyo najisi na hayo yaliyo safi.
Komea hapo. Bwana akisema amesema. Sasa sikiliza. Leo katika maisha yetu yapo mambo yaliyowekwa wakfu na Bwana. Yale yote unayoyaita matakatifu yamewekwa wakfu. Sabato ni takatifu, lakini mara ngapi leo ndoa ni takatifu, lakini leo watu wameacha utakatifu wa ndoa. Vijana wanaingia katika tendo la ndoa kabla ya wakati, wanainaji na maradhi yawe safi. Leo watu wana vimada, wana chepuko, wana mabuzi, vitakatifu vinachezewa. Swala la zaka na sadaka, zaka na sadaka ni vitakatifu vya Bwana. Kanisa leo limejaa wezi. Maana hata Israeli waliambiwa, Yoshua aliambiwa hawawezi kusimama, maana Israeli wametenda dhambi, maana Israeli wameiba, wametwaa katika vilivyo vitakatifu vya Bwana, wamevichanganya na vya kwao. Habari ya asubuhi, unaipata hiyo? Uko salama? Uko salama? Mbona sauti zimepungua? Kosa liko wapi? Hapo ndipo ushindi wetu unapoporomoka. Tunapogusa na kuchezea vitakatifu vya Bwana, hatuwezi kusimama. Tumejifunza kanuni. Kosa liko wapi? Washiriki na waumini tujihoji. Kazi ya Bwana inaendaje taratibu? Tumegusa vilivyo nini? Ipo orodha ndefu, lakini naomba nikomee hapo. Kwa hivyo kosa la Israeli, waligusa vilivyo vitakatifu. Jambo jingine ninalotaka kukuambia hapa ni hili. Kwa sababu ya dhambi na kugusa mambo yaliyo matakatifu, kanuni ya Mungu ni hii. Mungu analiacha kundi. Nilishaisema hiyo siku tunajifunza sura ya 3, nilisema Mungu hawi radhi na kundi ambalo dhambi iko ndani yake. Mungu alikaa pembeni. Mikaeli aliyekuja kupigana kuwaongoza Israeli alikaa pembeni kuwatazama. Maana askari mmoja tu katika kundi, Akani, alitwaa katika vitakatifu vya Bwana katika mji wa Yeriko, akapeleka nyumbani kwake. Mmoja tu. Dhambi ya mtu mmoja inatosha kulifanya kanisa zima liadhibiwe. Dhambi ya mwimbaji mmoja inatosha kuifanya kwaya nzima kuanguka. Dhambi ya mtu mmoja. Akani mtu mmoja kati ya watu zaidi ya milioni 2 wa Israeli, wanajeshi waliokuwa na uwezo wa kwenda vitani zaidi ya 600,000 walipigwa kwa sababu ya Akani mtu mmoja. Dhambi inapokuwepo katika kundi na kundi likaonyesha kutojali hivi, kutoelewa hivi, kutozingatia hivi, Bwana hawi radhi na kundi. Anakaa pembeni, anawatazama. Kazi yake inakuwa ngumu kwa sababu tumeiatamia dhambi. Sasa sikia, Akani baada ya kuiba na akapeleka nyumbani kwake na Israeli wakapigwa mbele ya Ai, ndipo Yoshua alipoomba lile ombi, japo lilikuwa na manunguniko, lakini Bwana alijibu akamwambia, Israeli wametenda dhambi, sio kosa langu, sikuwavusha ili mpigwe na kuaibisha jina langu, isipokuwa Israeli wa Adventista wa Sabato wametenda nini? Dhambi. Hivyo hawawezi kusimama, siwezi kuwa pamoja nao. Akaambiwa sharti watakaswe, ile dhambi itafutwe, iondolewe. Hatuna muda wa kusoma. Ukisoma vizuri utaona mchakato wa kuitafuta dhambi na mdhambi ulianza. Akatafutwa dhambi, ikatafutwa, kila kabila likapitishwa mbele ya kura ya Bwana, likapitishwa kabila hadi kabila, kabila la Yuda likatwaliwa kwamba dhambi iko kwenye kabila la nani? Mchakato ukaendelea ukaendelea Hata wakaifikia familia ya Akani. Familia wakapitishwa mmoja mmoja, Akani akatwaliwa. Sasa nisikilize vizuri, ndipo ukisoma vizuri, hatuna muda. Yoshua akamwambia, sema ukweli mwanangu, kwa nini kuitaabisha hivi Israeli? Ndipo akasema, kweli nimetenda nini?
Dhambi.
Dhambi. Hey, shetani naye hatani. Kweli nimetenda nini? Dhambi. Sikiliza nikwambie mpendwa, hiyo toba ya Akani haikumsaidia. Haikufanyaje?